Trouble. Hey, nimewanyang'anya mabeseni ili waokote chakula cha chini. Anasema mimi nalishia mabeseni, lakini mbona mimi wanamwaga sana chakula? Nimekwambia ukiamua kulishia mabeseni kama mimi, wakimwaga chakula wala isikupe shida. Watakuja kukiokota hicho chote hicho. Nyang'anya mabeseni, alafu ndio kuwashia wapi? Alafu utabebaje? Njoo tuwashie humu ndani. Unaona eh? Hakuna jinsi. Umenisikia? Njoo washie humu ndani. Unawanyang'anya, wanaokota cha chini. Mimi nimewanyang'anya mabeseni yangu yale pale. Sasa wako busy, wamekumbuka chini huku walimwaga, sasa ndo wanaokota. Wanaokota chote hicho, wewe kisikupe shida. Wanaokota chote hicho. Kisikupe shida. Sasa hizi kuna baridi sana, nataka niwashe kamoto hapa. Kawake wake lip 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 lip, kawapatie kajoto fulani hivi. Alafu baadaye tuelewane. Weka chapu mwanangu, weka chapu kuni hizo. Unahangaika tu na vinani hivyo. Unaona bwana? Kwa hiyo wanaendelea vizuri, wanaendelea vizuri sana. Hapa sitawatoa mpaka nione chumba kimewabana kabisa, yani chumba kimewabana, yani wamekua mpaka chumba kimewabana ndo nitawatoa. Sitawatoa kwa sasa. Umeona eh? Sitawatoa kwa sasa. Unaona hivyo walivyokaa hivi? Yaani hapa wamekumbatiana kwa sababu ya baridi. Unaona walivyokumbatiana hivi. Sasa na wale wakiamua kuja hapa wanalaliana, wengine chini, wengine juu. Lazima wengine watakosa pumzi, watakufa. So hapa nimefungua dirisha kama mnavyoliona lile pale, na mlango huu hapa uko wazi. Nimewawekea vikuni hivi. Nimewawekea hivi vikuni, viko chini ya uangalizi mkubwa sana. Unaona eh? Moshi upo, lakini huu moshi wala hauna shida. Huu moshi unaenda juu unatoka. Vifaranga viko chini, viko mbali sana hapa. Kikubwa hapa ninachoangalia ni usalama, kwamba nahakikisha huu moto haugusi singboard, nahakikisha huu moto hauleti maafa yoyote, lakini lazima niwe chini, niwe naangalia, yani siachii mpaka pale moto utakapokuwa umetoka vizuri, umebaki mkando na waacha. Na hawa moto ukikolea vizuri utaona wameachana, hawatakumbatiana zaidi hivi. Utaona wameachana, wengine wamekumbatiana wale kule. Nje kuna baridi sana, yani nje kuna baridi sana. Mimi mwenyewe hapa naugua baridi. Unaona eh? So nikitumia mkaa napata hasara gunia zima. So naweka tu kuni hizi. Zikiwaka vizuri zinaniachia mkaa, then nawaacha. Nawafungia mlango, naendelea na business zangu. Wewe usiige hivi. Hello my good people, mambo vipi? Mnaona sasa hivi wameanza kuchangamka eh? Unaona sasa hivi wameanza kuchangamka, wanaanza kutembea tembea, wanazunguka zunguka kwa sababu tayari wameona kuna joto. Na huu moto huu, yani wewe unaona ule moshi uliokuwa unauona sasa hivi unauona hapa, hakuna moshi. Yaani hapa niliposimama mimi nasikia joto. Nasikia joto kabisa, sisikii tena baridi. Na wao wanasikia joto. Sasa hizi wameanza kutembea tembea. Unaona wanakuja mpaka kwenye maji. Unaona eh? Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni ngumu sana, walikuwa wamejikunyata kabisa, yani wamejikunyata kabisa. Wale wameacha kujikunyata sasa hizi wamelala kwa sababu wameshiba. Unaona eh? Na nilisema nimewanyang'anya vyombo. Nimewanyang'anya vyombo kwa sababu wanatakiwa waokote chakula cha chini walichomwaga kabla hakijaharibika na uchafu kikagandiana chini na uchafu wa mikojo nini. Kwa hiyo wanaokota hicho chakula cha chini, na unaweza ukaona hapa hamna kitu tena hapa chini. Wameokota kabisa. Baadaye utaona wanaanza kucheza, wanaruka huku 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 kwa sababu ya hii hali ya joto. Nafanya hivi kwa sababu sina bajeti ya mkaa. Sina bajeti ya mkaa, lakini nina scraper nyingi tu za mbao, mabanda ya ng'ombe yale, mbao nyingi zimeoza, kwa hiyo naona nitumie hizo ili kusave budget ya mkaa. Unaona hapa saizi hata nikifunga mlango wala hapana shida. Cha msingi tu kuangalia hizi kuni zisidondoke. Na nataka nikwambie vifaranga wanaujua moto. Akiona tu cheche ya chini moja anakimbia mbali kabisa. Wote wanakimbia kabisa, nataka nikwambie.
Sio kama unanielewa. Kikubwa ni umakini, uangalizi wa karibu. Unaona huu moto? Wanaendelea vizuri kabisa. Unawaona? Saizi wameanza kusambaa, wanalala, wanajitegemea tegemea. Unaona kama ako kacheche kamedondoka chini, wote wanaondoka. Umeona wale wameondoka zao. Hawafuati moto, wanaujua moto. Mimi nafanya hivi kulingana na uchumi wangu. Wewe mwenye uwezo wa kuweka luku ya umeme weka zile taa za joto. Wewe mwenye mkaa, mume wako anaendesha yale matela makubwa yale, anauliki na magunia ya mkaa, wewe weka. Lakini mimi nafanya hivi kwa sababu kwanza naokoa vifaranga vyangu visidumae, vipate joto la kutosha, lakini pia na save mkaa, sina mkaa wa kuwekea kuku mpaka afikie hatua ambayo sasa huhitaji joto. Sina. Lakini nikifanya hivi huwa nakuwa mwenyewe hapo hapo. Ninapoondoka kwenda kazini nahakikisha huu moto wote umeisha, umebaki mkaa tu, ndo nafunga mlango naondoka. Hata watoto siwaruhusu kuweka kuni mpaka nirudi mwenyewe. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo najua nikiwaachia kajoto haka kanawasukuma mpaka mchana, kajua kamewaka, at least kunakuwa na uafadhali. Hii ni mbinu nyingine ya nishati ya joto kwa vifaranga. Lakini unatakiwa uwe makini usije ukaunguza nyumba. Tunaelewana wadau? Hivyo tu. Saizi hata wamelala kwa starehe kabisa, unaona? Kila mmoja amelala kwa starehe kabisa kwa sababu anapata kajoto. Unaona? Changamka kabisa. Wako vizuri kabisa. Hapa muda utakavyoenda ndio utaona watakavyochangamka, wanavyorukaruka hapa. Umakini ni muhimu sana. Zamani tulikuwa tuna mtindo wa kusema iga ufe. So my dear, usiniige. Usiniige kabisa. Sawa. Moto wangu mzuri kabisa, huna hata moshi. Na kuku wangu hawapatagi mafua ovyo ovyo, yani hawapatagi mafua ovyo ovyo. Leo nimeamua kuwaonyesha moto. Siku zote huwa siwaonyeshi moto. Mara nyingi nawaonyeshaga siku ya kwanza, ya pili nawawekea mkaa. Ya tatu kuendelea siweki mkaa. Siweki mkaa. Ukiendekeza hivi utatumia gunia zima la mkaa. Kama una nishati nyingine mbadala unatumia. Kwa hiyo mimi nina nishati ya mambao, makuni na miti mingi hapa. Kesho kutwa naita chainsaw waje waniangushie magogo hapa. Unaona? Kwa hiyo siwezi kutumia mkaa wakati na alternative. Sawa. Joto linamsaidia kifaranga wako pia kukua haraka, asidumae. Baridi inafanya vifaranga kudumaa, hilo pia ulijue. So siwezi nikaruhusu vifaranga wangu akadumaa wakati nina nishati mbadala. Sawa. Nimetoa maelezo hivi ili watu waelewe, maanake watu wanaingiaga tunapoanza kutukana, wanaanza kutukana sijui nini. Sasa wewe unatukana nini? Nyumba yangu, vifaranga wangu, keji nimetengeneza mimi, moto nimeweka mimi, wewe unatukana nini? Nimesema kwa tahadhari. Ukiona uwezi usifanye. Usiwaachie watoto, fanya wewe mwenyewe chini ya uangalizi wako. Mpaka hapo unakuja unanitukana, unanitukana nini sasa? Anyway, endeleeni kutukana, lakini mimi ndo natengeneza pesa kwa staili hii hapa. Na vifaranga wangu wala hawadumai, na wateja wangu wanakuja kwa spidi sana kwa sababu wanajua bidhaa yangu huwa inakuwa bora. Ukikipenda kitu utakifanya kwa namna yoyote ile. Sawa. Nataka tu nikukumbushe mfugaji mwenzangu, ukumbuke joto ni muhimu sana kwa vifaranga, hasa wale wanaoishi mazingira ya baridi wakati wote. Kwa mfano Njombe, Makambako, Moshi huko sehemu fulani, Bukoba huko sehemu fulani, maeneo yale yenye baridi. Ukumbuke joto ni sosi pia ya kifaranga wako kukua haraka. Unapoweka kifaranga chako bila joto, uwezekano wa kudumaa pia ni mkubwa. Kwa sisi ambao tunaishi mazingira yenye baridi za misimu, wa msimu wa baridi ule ukifika, lazima utumie mbinu yoyote ile uweze kuwawekea kuku wako joto. Kama hauna umeme, basi weka mkaa. Kama mkaa gharama, basi weka kuni.
Kuni zako uzikate vipande vidogo vidogo ambavyo vitaingia kwenye karai lako au kwenye jiko lako. Na jiko lako lazima liwe juu ili kwamba vifaranga wasiweze kurukia kufika hapo. Sio kama naeleweka? Najua kuna wengine watakuja hapa watatukana, watafanya nini, tunatofautiana sana kwenye uwezo. Mimi hapa nimeshawahi kutumia vifaranga intake mbili, nimetumia gunia zima. Na hapa kwetu gunia tunanunua shilingi 60,000. Sasa niambie 60,000 unaifidia wapi unapokwenda kulipa gunia zima au roba zima kwenye vifaranga, unaenda kuifidia wapi? Hiyo ni changamoto. So mimi huwa natumia msumeno, huwa nakata hivi vipande vyangu vya mbao vilivyooza hivi, nakata naweka hapa. Ninapoweka hapa, kama moto haujafikia hatua hii ambayo unaiona, huwa naacha madirisha wazi na huu mlango pia nauacha wazi. Lakini inapofikia umekolea vizuri kama hivi, huwa narudisha mlango, dirisha linaendelea kuwa wazi. Huu moshi haushuki chini, moshi unapanda juu na baadaye unatoka pale dirishani. Kwa hiyo isikupe shida. Kuliko nikae na vifaranga muda mrefu vikue taratibu, wakati ninaweza nikatumia mbadala wa mkaa, mbadala wa umeme. Luku lazima nayo uangalie, balbu zile za joto zinakula sana umeme. Kwa hiyo ni wewe tu uwezo wako. Nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanasema baridi, mkaa niweke siku ngapi, wanahofu kwa sababu ya bajeti ya mkaa. Unaona wanavyorukaruka, unaona wanavyocheza cheza, saa hizi kumepambazuka na humu ndani kuna joto. Lakini before walikuwa wamekumbatiana kabisa kwenye kona ile kule na huku. Lakini saa hizi unaona wanavyocheza cheza, na nimewanyang'anya mabeseni, lengo langu waokote chakula chote cha chini. Kwa hiyo ukiona huwezi kama mimi, then you can do this. Lakini unapofanya hivi usiwaachie watoto, hakikisha wewe mwenyewe unakuwepo kwenye zoezi zima. Mpaka moto ukifikia hatua hii, unaweza ukafunga mlango ukaondoka zako. Lakini usitegemee watoto katika zoezi kama hili, ni very very risky. Tunaelewana? Mimi ndo natumia hivi moto msimu huu karibu wote natumia hivi. Ni mara moja tu ndo nimetumia mkaa. Na nimeona mikaa mingine tunayoletewa ni miepesi sana. Kwa hiyo unakuta gunia zima linaishia kwenye vifaranga. Alafu unapokuja kuuza wale kuku, budget ya huo mkaa inakuwa haipo. So according to me, this is my alternative. Sawa? Love you.